Kwa hiyo kubwa ndio hilo kwamba Jumamosi naambia mashabiki wa Yanga, sisi twendeni kifua mbele, twendeni tukajaze uwanja, tukawachie sehemu ndogo ya kuishi wao. Huwa tuna uhakika na tunaenda kufanya hii kitu ambacho tunaenda kufanya pale, sisi tunaenda na uhakika. Yaani hilo msemo ambao walikuwa wanasemaga wao ile miaka minne wakati wanachukua ubingwa kwamba wanaenda na matokeo yao mfukoni. Kwa sasa hivi tunaenda nao sisi. Sisi Yanga tunaenda na matokeo yetu mfukoni.
Wewe mzee wa Maelement, kitu gani ambacho kinakufanya unajiamini sana? Mimi nataka utoe ahadi, maanake kwa namna ambavyo unajiamini, ahadi gani ambayo unaweza ukatoa kuelekea katika dabi hiyo Jumamosi?
Sawa sawa.
Unasema bwana, mimi kama hawa wakinifunga,
Sawa sawa. Yaani kwamba ishi kubwa mimi nina uhakika na mimi kitu kidogo ambacho ninacho ndicho nitakachotoa. Mimi ninatoa ahadi kwa mashabiki wa Simba wawe mashabiki 100. Endapo Simba atatufunga sisi, kila shabiki wa Simba atakula shilingi 10,000 10,000, wawe 100. Na kama Simba watapata hata sare, kila shabiki wa Simba atakula shilingi 5,000. Wawe mashabiki 100 tu, ndio uwezo wangu ulipo.
kama watapata sare,
Kama watapata sare, kila shabiki wa Simba atakula shilingi 5,000. Na kama watatufunga sisi, kitu ambacho naona hakiwezekani, atakula kila shabiki wa Simba shilingi 10,000, wawe 100.
kama watapata ushindi.
Natoa ahadi nikiwa na akili zangu timamu, element najulikana. Kwa hiyo ahadi yangu kubwa ndio hiyo kwa mashabiki wa Simba. Sioni kuwa mkipata sare wala mkishinda kwenye hii mechi. Kwa hiyo ahadi yangu ndio hiyo.
Bana, mashabiki wa Simba popote pale mlipo, nadhani mmemsikia, anaitwa mzee wa Maelement kutoka Young Africans. Mshabiki huyu amesema mashabiki 100 ambao kama Simba itapata ushindi basi atakula 10,000 10,000.
10 10.
Manake 10 10 hiyo mashuka 10 ya Kimasai ukihesabu mara 100 manake mangapi hiyo?
100 wapata milioni kasikosei.
Kwa hiyo siku hiyo unaenda uwanjani ukiwa na milioni.
Yaani kila kitu kiko fresh, wasiwe na wasiwasi. Kama watatufunga sisi kila kitu kipo fresh yani.
Ndio.
Ahadi yao naitimiza. Yaani sio longolongo yani. Nataka mashabiki 100 tu wa Simba ambao kama sisi tutapoteza atakula kila shabiki shilingi 10,000, na kama watapata hata sare kila shabiki atakula shilingi 5,000.
Nyinyi kwa upande wenu, kwa namna ambavyo nakitazama kikosi chenu, labda unadhani mtawafunga Simba kwa idadi ya goli ngapi siku hiyo?
Yaani mpaka sasa hivi huwaga sisi tuna staili yetu ya njiwa njiwa. Njiwa alishatuambia, umeelewa, kwamba hawa jamaa wanakufa goli mbili. Kwa hiyo na uhakika kabisa hawa jamaa tunawaua goli mbili.
2-0.
2-0 wanakufa hapa Lupaso.
Mayele atatetema siku hiyo.
Yaani moja kati ya ahadi ambazo sisi wenyewe mpaka mashabiki tuna hasira nazo ni hii issue ambayo alitufanyia ile Enoch Inonga Baka. Yaani kwamba tuna hasira naye, naamini Mayele nampa nguvu kubwa sana. Na ikiwezekana hata hizo goli mbili zenyewe zote anaweza akatetema Mayele.
Kwa hiyo sio tu Mayele, yani nyinyi wenyewe iliwauma.
Si wenyewe ilituma sana issue ambayo alikuwa anafanya.
Na aliwauliza pale, alikuja kwenye jukwaa lenu akamwambia si ndio huyo?
Sawa sawa, ndio maana nakwambia kwamba Jumamosi sisi tuna hasira nao wao kuhusiana na issue ambayo alitufanyia sisi Enoch Inonga Baka. Nadhani Mayele anaenda kulipa hilo deni Jumamosi.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia ambacho unaweza kuambia mashabiki wenzako Young Africans ambao wanakutazama popote pale walipo.
Sasa mimi nawaambia mashabiki wa Yanga waendelee kukata tiketi mapema kwa sababu tiketi Jumamosi hazitouzwa. Waende kwenye vituo ambavyo vinatoa huduma ya kukata tiketi. Twendeni mapema uwanjani saa 2 tu asubuhi tuwe pale, twende tukaujaze uwanja. Hii mechi sisi tunaingia tukiwa kifua mbele. Yaani tunaingia tukiwa na matokeo yetu ya uhakika. Kwa hiyo wana Yanga, chukueni tiketi tukutane pale Lupaso Jumamosi.
Kila la heri bwana, milioni ya watu uje nayo bwana.
Hamna tabu, hamna tabu.
Milioni ya watu uje nayo bwana.
Hamna shida, hamna shida.
Bila shaka na mimi hata hapo nani hamna nani.
Utambulia, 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 utambulia.
Au vipi? Japokuwa mimi sitakuwa upande wote, lakini mimi nitaambulia tu chochote kama ndugu yangu.
Hamna tabu, hamna tabu, hamna tabu, hamna tabu. Niko pamoja.
Bwana, shukrani sana.
Hamna shida.